Sasa mama mpaka leo anafurahia utawa wako, lakini mimi nipende kufahamu kitu gani hasa ambacho kinakukumbusha furaha ya wazazi wako, hasa ukikumbuka walikuleta duniani, na hata utufahamishe kidogo basi namna ambavyo ulifika hapa duniani na wao wakufurahi, licha ya wewe unafurahi sasa, lakini hata wao pia wakafurahi wakasema huyu tumuite Roselyne.
Kwa kweli.
Nimezoea kukutana na kina Rosemary, leo nakutana na Roselyne. Hebu turudishe nyuma utuambie namna ambavyo ilikuwa kipindi hicho.
Oh. Kweli unapozaliwa hufahamu mambo mengi, unakuja kusimuliwa baadaye.
Ndio.
Na ninavyofahamu kadiri ya maelezo ya mama, manake baba ameaga tukiwa wadogo sana, mimi nilikuwa na miaka 2. Kwa hiyo mama anavyosimulia kuzaliwa kwangu kulikuwa ni wakati wa furaha tele, kwa sababu mbele yangu alikuwa ameshazaliwa kaka.
Ndio.
Na enzi zile hakikuwepo kile kifaa cha kuweza kuangalia. Siku hizi wanaangalia tumboni, wanajua mtoto ni wa aina gani, wa jinsia gani, ultrasound.
Ultrasound hiyo wanaita ultrasound.
Kwa hiyo mama na baba walibaki kwenye okay, tutafurahi kama atakuwa ni wa kike, lakini kama pia ni wa kiume ni zawadi kutoka kwa Mungu. Basi nilipozaliwa mimi ni wazazi wangu walifurahi mno, maanake Mungu amewajalia mtoto wa kiume kwanza na amefuata wa kike.
Kike.
Pale pale baba akapenda niitwe nani? Rosie, yani waridi.
Ndio.
Aliniona kama ua lake, ua la upendo.
Linalonukia, eh?
Ehe, alikuwa ananiita eti sweetheart, my sweetheart, my sweet baby.
Ndio.
Na mama yeye alikuwa na jina tofauti, alipenda niitwe Valentine. Ehe. Kwao pale wakawa na majadiliano yao wenyewe kwa wenyewe, na baba akamwomba mama amruhusu aniite Rosie kama mtoto wa kike wa kwanza, lakini kama Mungu angewajalia mwingine wa kike, basi angepewa hilo jina Valentine.
La
Ndivyo ilivyokuwa, na maisha yangu yakaendelea hivyo, nikiitwaga Rosie, mara mwingine anaita Waridi, yote yanakubalika. Kwa hiyo ni jina ambalo linaashiria upendo waliokuwa nao wazazi wangu, na nilipozaliwa waliona kwamba ni baraka ya pekee, kwa sababu baada ya wa kiume amekuja wa kike, na walitegemea na watatu yeye angekuwa na wa kiume, na Mungu alivyopenda kwa kweli akawa ni wa kiume.
Ndio. Oh.
Ndiyo.
Na sasa hii Roselyne, hii lini imetokea wapi au ndo eh?
Lini yani ni mstari wa waridi, a line of roses.
Aha. Okay.
Ndiyo.
Sio moja sasa hilo, maana yake ni wewe ni maua mengi sana.
Sio moja, yani ni unapoyaweka pamoja we mwenyewe unatambua ni urembo gani unaoletwa na ua la waridi. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Okay. Sasa wazazi wanafurahia kufika kwako na furaha yao inaonekana machoni na kwa watu pia, lakini vipi kuhusu malezi? Kipi ambacho pengine unakumbuka katika malezi ya baba na mama?
Malezi ya baba na mama, kama nilivyokuambia, mimi simkumbuki vizuri baba, manake amefariki nikiwa mdogo mno.
Ndio.
Lakini mama ametulea yeye kama yeye tangia utotoni mpaka jinsi tulivyo sasa hivi. Kwa bahati nzuri bado tunaye na ni mwalimu mstaafu. Alikuwa ni mama mwenye upendo mkubwa, lakini anapenda mambo yaende sawa. Unajua sifa za mwalimu?
Ndio, Hapendi longolongo.
Ehe, ukifanya mchezo na maisha atakunyoosha.
Ndio.
Ehe, na mama alitambua fika kwamba ndiye baba na mama yetu, na alijikita zaidi katika mambo ya kiroho. Yaani kama kuna kitu ambacho ninasema ni tunu na ni zawadi ambayo mama amenirithisha ni zawadi ya imani. Pamoja na kwamba kipindi baba anafariki mama alikuwa na miaka 29. Alikuwa ni binti mdogo bado.
Ndio.
Lakini wazee wakaingilia kati, wakataka labda arithishwe, apewe ba mdogo awe ndo wa kuishi naye. Mama kwa udogo wake alikuwa na misimamo mikali, akasema mimi natambua marehemu ameniachia watoto na sioni kwamba kuna haja kubwa sana kwamba nipewe mtu wa kuishi naye kwa sababu watoto wanatosha na kipato nitakachokuwa nacho hiki taratibu watakuwa kwa msaada wa Mungu. Kwa hiyo akakataa kata kata kurithishwa ba mdogo au ndugu yeyote pale kwenye ukoo.
Hiyo ya kurithishwa ni kwamba ni tamaduni au
Ni tamaduni zetu kwamba mume anapofariki, kawaida mtoto wa kike hata haijalishi ni umri gani ambako amekuacha yule mmeo, utapewa mwanaume wa kuishi nawe, yaani awe ndo mshauri labda katika ile familia.
Baki mwenyewe mwenyewe, manake baadaye utakuja kukosa kueleweka kwamba unaishishije mwenyewe. Na zaidi kwa sababu mama alikuwa bado ni mdada mdogo kwa umri.
Mm.
Kwa hiyo kitamaduni ilitakiwa kwamba mama apewe mtu wa kuishi naye na ikiwezekana aendeleze kizazi.
Kopi. Ndio. Aho.
Ehe. Lakini yeye akasimama kidete akasema nipo tayari kuwakuza watoto ambao marehemu ameniachia na singependa niwe na mtu wa kuishi naye.
Mm. Ndio.
Basi.
Aho, kumbe iko hivyo. Kuna baadhi pia ya tabia za makabila ya Wabantu pia yako yana asili hiyo ya kurithishana, ila siku hizi tunashukuru Mungu zimeanza kupungua pungua, zinapotea, dini imeingilia kati, walau tunapunguza, inabaki tu kwamba mke mmoja mume mmoja mpaka kifo kitutenganishe.
Ndiyo, kupungua, ndiyo dini imeingilia kati, tunamshukuru Mungu. Ehe. Ehe. Kabisa.
Aha.
Eh.
Sasa tunaona malezi ya wazazi ambapo mama anachukua nafasi kubwa sana kutokana na kutangulia kwa baba.
Sana. Sana.
Na je, mama alihakikisha vipi sasa baada ya kupewa jukumu hilo na akaamua kwamba atalishikilia mpaka nyinyi mkue, alihakikisha vipi kweli mnakuwa katika misingi ambayo iko imara, hasa kuhusiana na masuala ya elimu na mwisho wa siku kuhakikisha basi hawa huyu binti na kaka ambaye amebaki naye basi wanakuwa katika hali ambayo inahitajika bila ya kuwa na utegemezi ambao alitakiwa kupewa.
Mhm. Aha, asante. Mamangu tulipokuwa tunakuwa bado tupo wadogo,
Mm,
alitambua kwamba kesho kesho kutwa tunahitaji kwenda shuleni, maanake tulikuwa tujaenda shuleni, na nani mshahara wake aliutumia kwa uangalifu hivi, unajua uangalifu, yani kwa kudonoa, ili kesho kesho kutwa tusije tukajikuta wenzetu wanaenda shuleni tunabaki nyumbani kwa sababu hatuna uwezo wa kupelekwa shuleni.
ndio. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mama kwa kuunganisha na zile hela ambazo baba na yeye alikuwa ameziweka kama akiba benkini, kwa sababu walikuwa na account moja, ingawa baba alikuwa ni mhasibu yeye kwenye kampuni ya mafuta huko Nairobi. Kwa hiyo hizo hela mama aliziweka kweli vizuri, na namshukuru Mungu, mamangu ni mtu ambaye ni sitaki kusema anabana matumizi, lakini anaelewa jinsi gani ya kutumia kilichopo kwa hekima bila kupitiliza, yani ana kiasi kizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo yeye kwanza tukiwa wadogo akatupeleka kwenye ubatizo, tulibatizwa wote na kila mmoja akatambua maisha yake, lazima sala ipo.
Mhm.
Maanake hata tulipokuwa vidogo sana, nakumbuka mama akiwa anatufundisha jinsi gani ya kufanya ishara ya msalaba.
Ishara ya msalaba.
Akienda kanisani lazima anahakikisha anaambatana nasi. Akienda kwenye sala za jumuiya tunaenda naye pamoja.
Mm.
Kama kuna chochote cha kuhusu kikanisa kanisa, hata kama ni cha watoto wadogo, atahakikisha anatufikisha pale na sisi tushiriki matukio kama hayo.
Shiriki. Mm.
Kwa hiyo tukakuwa tukijua kwamba mama anajali malezi ya mtu mzima. Imani ipo, lakini pia elimu alitaka tupate elimu bora, sio bora elimu.
Mm.
Elimu bora kwa njia gani? Alitupeleka katika shule ambazo ni za hadhi. Ye mwenyewe alikuwa ni mwalimu.
Mm.
Of course aliwafundishaga nani kakaangu na mdogo wangu shule yake kule. Lakini mimi nilienda shule ya boarding.
Mm.
Nadhani alifikiri kwamba kwa kuishi na yeye, mimi kuwa binti mwenyewe labda ningekuwa ni spoiled girl, binti aliyedekezwa mno.
Mm.
Lakini daima mamangu namshukuru mpaka kesho, alikuwa ananiambia, Rose, kwa sababu tu umezaliwa mwenyewe binti, haimaanishi nitakukuza kama yai.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo yeye alinijengea kwanza tabia ya kujiamini. Na katika kujiamini nijiheshimu. Na katika kujiheshimu niwe kielelezo kwa watoto wengine tunaokaa nao, tunaojumuika nao, tunaochangamana nao.
Mm.
Kiasi kwamba nakumbuka nikiwa mtoto mdogo nikawa nimeshaanza kwenda kanisani kufanya mazoezi ya kucheza kanisani. Kenya ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, mtoto anapokuwa kidogo amekua, unakuta kwamba mnaanza kufanya mazoezi ya kucheza kanisani, nyimbo za liturujia.
Ndio hiyo huku kwetu wanaita wao watoto mtakatifu.
Ehe, utoto. By then walikuwa hawawaiti utoto mtakatifu, lakini wanawaita liturgical dancers. Wachezaji wa liturujia, kitu kama hicho.
Kule waliturujia. Ehe.
Kwa hiyo nilipenda sana hiyo fani.
Mm.
Kwamba yani natazamia kesho itafika saa ngapi niwepo pale kanisani na wenzangu Tufanye mazoezi, tufundishwe kuimba, tufundishwe kusali. Na pia tulikuwa ni watoto wadogo wanaitwa junior legionaries, wanalejo wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo kule nilikuwa nakumbuka nilikuwa naongoza rosari takatifu na wafundisha wenzangu jinsi ya kuimba nyimbo za Mama Bikira Maria, kwa sababu nimejifunza kutoka kwa mama. Jioni kabla ya kulala mama anatuunganisha pamoja, tunasali pamoja. Kila mmoja alijua kusali rosari, hatujaanza mafundisho, kwa sababu mama alimpenda sana Mama Maria na aliipenda sana rosari takatifu. Yaani hulali kabla ya kusali sala ya rosari takatifu. Basi hivyo hivyo tukakua, tukamaliza shule ya msingi, na kila mmoja akaenda kwenye shule nzuri tu za inaitwaje, za mikoa, ni kusoma shule ya sekondari huko huko Kenya.
Huko huko Kenya.
Na kama kawaida masomo yana changamoto zake, lakini mama alikuwa ni mtu ambaye anakupa kila kitendea kazi. Yaani usije kesho ukamwambia kwamba kwa sababu hiki kilikosekana ndio maana nimefanya vibaya, nimekosa kufaulu kwa sababu hukunipa hiki na hiki. Hapana. Yaani alikuwa radhi aende na kiatu kimoja yeye, lakini sisi tuwe na chochote ambacho mtoto wa kawaida anahitaji ili ukue katika hali ya kujua kwamba na mimi nipo kati ya watoto wa kawaida. Sio kwamba nimeachwa nyuma kwa sababu mzazi mmoja hayupo au kitu gani, hapana. Hilo namshukuru sana Mungu kwa zawadi ya mama yangu, mwanamke aliyejiamini na aliyejiweka katika uangalizi wa Mungu mwenyewe. Na alikuwa anatuambia mimi Mungu wangu ndio hunipa, kwa sababu nikisema ni mimi nimefanya haya nitakuwa nadanganya. Maana tunajikuta katika hali fulani, alafu ghafla unakuta amepata uvumbuzi. Unasema mama imekuwaje? Ah, sio mimi. Anakuambia tena kwa furaha na ni kitu ambacho kilikuwa kinanitafakarisha mno, nasema mama, hivi mama anaishije? Na humuoni kwamba ameenda kutembea tembea bila sababu? Hapana, yupo nyumbani muda wote na sisi. Ukiona hayupo, yupo shuleni. Na alikuwa ni mwalimu mkali kusema ukweli. Maanake nakumbukaga akiwa yupo zamu, yani watoto hawaambiwi nenda shuleni, wenyewe wanajituma.
Wanaenda wenyewe.
Na ukifika unajua fagio lako liko wapi, dekio lipo wapi, hakwambii. Jicho tu linakwambia kwamba hapa umekosea au upo sahihi.
Kosea hapo sahihi.
Ehe. Basi ndivyo tulivyokuwa na mama yetu. Akatufundisha, akatuonya, akatupa nguvu, akatutia matumaini. Basi tukakuwa katika ile hali ya Mungu ni mwema na anatupenda na ana nia kwamba kila mmoja wetu afurahi maishani.
Oho.